Nchini Tanzania, kiongozi mkuu wa chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Zitto Zuberi Kabwe amekosoa tabia ya rais wa Tanzania kuteua na kufukuza mawaziri na watendaji wengine serikalini, huku akisisitiza umuhimu wa Tanzania kufanya mageuzi ya kisiasa.
Huwezi kuwa kila wakati wewe unapeleka lawama kwa wasaidizi wako. Toka umeingia madarakani umekuwa na makamishna wa TRA wangapi? Wanne. Ukichukua na aliyemkuta Bade ni watano. Average ya mawaziri wa viwanda na biashara sasa hivi ni wangapi? Nadhani huyu Kakunda ndio the shortest serving, ameingia kwenye rekodi ya Guinness Records. Shortest serving waziri wa viwanda na biashara. Haiwezekani kwamba kila wakati shida ni za wengine na sio za kwako. Kwa huu ni muda wa Watanzania kutafakari, mtu tuliyempa kutuongoza anafaa?
Sambamba na hilo, Zitto ametuhumu uwepo wa ulaghai mkubwa kwenye uendeshaji wa serikali ya nchi hiyo, kinyume na uhalisia wa rekodi zitolewazo na taasisi za ndani na nje ya Tanzania.
Sijawahi kuona serikali ambayo inaongoza kwa laghai wa Tanzania kama serikali ya awamu ya tano. Sijawahi kuona. Sasa kile ambacho huwa kinaonwa Ikulu, Ikulu wenyewe wanajua wanamdanganya nani. Lakini sisi tunatazama taarifa za Benki Kuu, na ndizo ambazo tunazinukuu. Tunatazama taarifa za Benki ya Dunia, tunatazama taarifa za Shirika la Fedha la Kimataifa, tunatazama taarifa ambazo mawaziri wa serikali wanaleta bungeni, na hizo ndizo ambazo utaziona kwenye statement zetu.
Wakati huo huo, mshauri mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad amekosoa uwepo wa sheria yenye kuruhusu vikosi vya ulinzi kupiga kura siku tofauti na raia wengine.
Miaka yote tunafanya uchaguzi siku moja tu wote, lakini mara hii wameona kwamba wapige kura majeshi, halafu majeshi hao hao siku ya pili wajichanganya na raia wapige kura, kwa sababu hakuna daftari maalum ambalo hili na wanajeshi ambao waweza kutumia siku ya kwanza na daftari la wapiga kura kwa jumla. Kwa hivyo wamo katika njama tu za kutaka kuiba kura ili huu mgogoro uendelee kuwepo.
Kauli za viongozi hawa zimekuja baada ya vikao vya siku mbili vya kujenga upya safu ya juu ya uongozi wa chama hicho, ambapo waliokuwa viongozi wa juu wa chama cha CUF wamepewa nafasi za juu za uongozi ndani ya chama chao kipya cha ACT Wazalendo.